Mwanamichezo, hapa ni Buguruni ambako zimefanyika hamasa kuelekea mchezo wa marudiano kombe la shirikisho Azam FC dhidi ya Bahir Dar Kenema kwenye uwanja ule wa Azam Complex Chamazi tarehe 25. Niko hapa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Zakaria Thabit Chumwi. Baada ya dhaibu kubwa, nataka nizungumze naye bana. Jasho sasa hivi kidogo sasa ndo limekauka.
Sijui sauti inatoka kweli maana inasikika.
Inasikika. Hebu hapo niko vizuri.
Okay, maana inatoka kikukukuku. Kijogoo jogoo au
Jogoo ndo inatokaje?
Sijui sauti ya kijogoo kama unawika hivi, sio kama ng'ombe.
Iko vizuri.
Kama iko vizuri eh?
Lakini pia hata energy unayo, si mazoezi unayo.
Ya kutosha.
Siku hizi nimekushuhudia raundi nyingi.
Aha, utafika mbali.
Kumbe inasaidia ile.
Raundi nyingi inakwenda raundi nyingi sana. Uko vizuri.
Inasaidia ile.
Uko vizuri, uko vizuri, utafika mbali.
Tuzungumzie namna ambavyo hamasa hizi zimeendelea kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Bahir Dar Kenema, zina maana gani?
Ya, zina maana kutuunganisha sisi mashabiki wa mpira, mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa timu zingine wote kama Watanzania pamoja. Niko hapa na brother yangu hapa. Huyu bwana huyu ni shabiki wa Simba huyu.
Hapana.
Wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Mwananchi.
Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi.
Uto. Lakini inapokuja swala la kitaifa hili unasemaje bwana?
Bwana, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Na kama ni Watanzania tuna jambo hili. Tuangalie kwanza utaifa wetu ulipo. Baada ya utaifa mambo mengine yatafuata kama kawaida. Hili ni jambo la taifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bwana Ibwe yuko hapa. Zaka. Bwana Zaka yuko hapa. Amekuja na timu yake. Amekuja na timu yake. Bahati nzuri wametukuta sisi tuko hapa. Sisi sote tunashabikia timu hii kwa sababu ni jambo la kitaifa. Masuala yetu tunayaweka pembeni. Unaona? Hapa kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Kosi, tunao wengi hapa, kuna Singida, unaona? Tunao wengi hapa. Lakini linapofikia hili swala, Watanzania tunatakiwa tunakuwa kitu hichi. Baada ya hapo tunarudi kule kule.
Nyumbani.
Unaona eh? Kwanza mimi nashukuru sana, kuna ndugu yetu hapa ambaye yeye amejitokeza katoa mpaka jogoo kuwapelekea wahusika, jamani kesho kuna jambo, zawadi zetu hizi hapa. Kwa tunashukuru sana.
Wewe mwananchi lakini kiroho safi.
Mimi mwananchi ni kiroho safi,
Kushabikia Azam FC kesho.
niko radhi, nitaishabikia kwa sababu ni swala la kitaifa. Hata yeye aliyoleta hapa alikuwa yuko safi kushabikia mambo yetu yaliyopita.
Na uwanjani utafika pia.
Nikijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu siwezi nikasema kesho nitakwenda wakati siwezi nikajua pumzi ya Mwenyezi Mungu ikoje. Lakini tuko pamoja, tutashangilia pamoja, tutafurahi pamoja. Nikisha hili tunawakaribisha na wao waje washangilie lingine, wafurahie lingine Jumamosi hiyo.
Zaka utakwenda
Ya sisi wanaosema kiroho safi ndio maana wanachezea wapi mechi yao waulize.
Azam Complex.
Sisi Tanzania ni moja. Hii Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walifanya kazi kubwa sana ya kutuunganisha. Sisi ni Watanzania. Sisi ni Jamhuri ya Muungano, sisi tumeungana. Kwa hiyo katika mambo ya kitaifa tutaungana hivi hivi kila siku, na inapokuja kila mmoja akibaki nyumbani kwake basi tabaki wewe utabaki na nyumba yako, wewe na nyumba yake, wewe na nyumba yake, ikiingia mtaani sema moja. Kwa hiyo sisi tunapoenda kwenye mambo ya kimataifa, sisi ni Tanzania moja, na inshallah ya tunawakaribisha ndugu zetu na sisi pia tutakaribia katika mechi zao. Wote wote wote.
Mimi navuta picha yani kumuona Babu Zaka yuko jukwaani pale alafu anaishangilia Yanga inacheza.
Kuwepo jukwaani tu mimi ni tayari nimeunga mkono ya kuwepo jukwaani tu pale, nitakuwa jukwaani. Nitawakaribisha, nitawapa mazingira mazuri watakao kuwepo ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Unajua sio kila mtu kazi yake kushangilia. Kuna watu wana kazi yao kushangilia, wengine presence yao tu ina maana kubwa sana, hivyo kuungana mkono na vitu kama, wengine salamu tu, mtu anaweza asije uwanjani lakini akatoa salamu za heri, unafahamu eh? So kila mmoja ana sehemu yake ya kushiriki. Mwingine yuko nyumbani anaomba dua, unajua tunashinda kwa kila kitu, tunashinda kwa dua, tunashinda kwa uwezo mzuri, tunashinda kwa kila kitu, tunashinda. Kwa hiyo kwa umoja wetu kila mmoja atafanya anachoweza kufanya, inshallah kwa pamoja Tanzania tushinde.
Lela Venture, mpaka hivi sasa wachezaji wote wako vizuri bila shaka hakuna ambaye ana majeruhi.
Hakuna. Kiukweli hakuna, hata wale waliokuwa majeruhi wamepona.
Charles Dodo Manyama amepona, YANICK Bangala amekuwa fit. Yannick hakuwa majeruhi, lakini alikuwa anakosa mechi fitness kwa sababu alipokuwa Yanga msimu uliopita hakucheza mechi nyingi, hakuwa na pre-season. Kwa hiyo kama mchezaji kidogo fitness ilishuka. So alikuwa na program maalum ya kujenga fitness, kurudisha kukaa katika level nzuri. Alhamdulillah amefikia sehemu nzuri sana. Kwa hiyo ni uchaguzi wa mwalimu mwenyewe atakavyoamua. Na the rest wote wako tayari. La Revancha inasimama pale.
Wakaribishe mashabiki kuja kujaza uwanja ule wa Azam Complex pale, lakini pia mageti saa ngapi atakuwa wazi?
Mageti mechi kwa saa 1 jioni, mageti kuanzia saa 7 yako wazi. Mashabiki wa timu zote, mashabiki wa Azam FC njooni, mashabiki wa timu zingine zote za Tanzania njooni, tuungane pamoja, ziwe timu za ligi kuu, Championship, First League na madaraja mengine yote, hata kwenye Ndondo Cup njooni. Hili ni jambo la kitaifa, Tanzania iendelee kusimama juu.
Babu Zaka, itakuwa rahisi hivyo? Kule mlipoteza 2-1, hapa mna japo licha ya kuwa na faida ya bao lile la ugenini, itakuwa rahisi hivyo kwenda kupindua meza kwenye uwanja wa nyumbani?
Mchezo wa mpira huwa hauko rahisi hata iwe vipi, hata kama tungeshinda kule 5-0 bado mchezo usingekuwa rahisi hata kidogo. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi namna hiyo, lakini kwa umoja huu, watu wengi wanapokuwa pamoja, wakiunganisha nguvu, kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Waite mashabiki wa Azam
Mashabiki wa Azam FC, wakaribisheni na mashabiki wenzenu wa timu zingine, na tuwe pamoja kama Tanzania, twende tukafunge goli la kwanza. Narudia tena, shabiki ukija uwanjani utafunga goli la kwanza, goli la pili litajifunga lenyewe. Wachezaji wetu waanze kufunga goli la tatu, wataanza kufunga uwanjani la tatu, la kwanza wanafunga mashabiki.
uwanjani.
Kwa hiyo wahi mapema ufunge goli la mapema, kwa sababu kadri unavyowahi ndio goli la mapema linakuja mapema zaidi. Kwa hiyo wahi, funga goli la mapema, la pili lijifunge lenyewe mapema, la tatu waanze kufunga wachezaji wetu mapema zaidi ili tushinde mapema.
Hakuna lile sharti la blue na nyeupe.
Ni muhimu kuja na jezi, lakini tunaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuungane kwa rangi zote. So tutaungana kwa rangi zote, bendera yetu na rangi nne, rangi nne zote ziwepo. Kama kuna rangi za kukopa tutakopa, tutaweka kwenye bendera yetu kwa pamoja tushinde hii vita. Alafu tutarudi baadaye. Nyoka akishaingia ndani kwako, hata kama wewe na mume wako ni matatizo, kwanza acheni matatizo yenu, mtoeni kwanza yule nyoka. Akishatoka ndio rudieni matatizo yenu. So tumtoe kwanza huyu nyoka wa kuitwa Ethiopia, huyu nyoka wa kuitwa Bahir Kele, arudi na ubahili wao. Na tutawauliza kama je wamekuja, kwa sababu tulicheza kwenye uwanja unaitwa Abebe Bikila. Sasa sijui wamebeba Bikila wao kuja nao huko hatujui. Kwa hiyo kama wamebeba tuje tuishuhudie sisi. Alafu mambo yote yaende vizuri kabisa.
Babu Zaka, ni kama wamebeba, kama wabebe,
Uwanja unasema Abebe Bikila. Sasa sijui amebeba akaja naye huku. Abebe. Abebe Bikila aje naye huku si tuone. Kwa hiyo kama amebeba au vipi?
kama wamebeba.
Kama amebeba tutashukuru alhamdulillah.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.